Kina baba mnaohangaika humo ambao hamu zenu haziishi, hamu zenu hazimaliziki kwa wake zenu, bado mnahangaika, njooni mtatukuta barabarani, sio ambayo tuko wingi na sisi tuna hamu na wanaume. Achaneni na watoto wetu.
Kufuatia kuwepo na kushamiri kwa vitendo vya ukatili na ulawiti nchini, Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa umepanga kuiomba serikali kubadilisha sheria ya wale wote wanaobainika kwa walawiti watoto wa kiume ili waweze kuasiwa badala ya kufungwa maisha jela. Kwa mujibu wa kifungu cha sheria namba 154(1) cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 kimetamka kuwa mtu yote ambaye anamwingilia mtu au mnyama kinyume na maumbile atakuwa ametenda kosa na atawajibika kwa adhabu ya kifungo cha maisha na wakati mwingine kifungo kisichopungua miaka 30. Ni kauli ya mwenyekiti wa UWT Taifa Mary Chatanda akizungumza katika uzinduzi wa dawati la kijinsia shule ya sekondari wa wavulana ya Bweru. Chatanda anasema mbali ya serikali kubadilisha sheria hiyo ili wanaume hao waweze kuasiwa, pia amewashangaa wanaume hawaeleweki wanachokihitaji kwa kuwa wanawake ni wengi kuliko wanaume na wengi hawajaolewa. Na huyu hapa ni Mary Chatanda akifunguka kwa undani zaidi. Kutoka Rock City, Mwanza, Tanzania. Jina langu ni Chazi Mseti.
Tuiombe serikali tubadilishe sheria. Miaka 30 wanaona kama ni mchezo. Kwanza miaka 30 mwanaume anayelawiti si unakuwa unampelekea wana wenzake kule jela. Nasema tutaiomba serikali tuishawishi. Tutaandamana barabarani kama tunaona haya mambo hayaeleweki, tutaandamana, tutasema tubadili sheria. Ikiwezekana wanaume hawa badala ya kuendelea kufungwa, hawa wanaume hawa wahasiwe. Huo ndio utakuwa mwarobaini. Kuna sababu gani? Wacha libaki hivyo hivyo. Watoto wetu wapone, kizazi hiki kipone, taifa hili lipone, taifa la Mungu. Muwatangazie hawa wanaofanya vitu vibaya, waambieni tumeinuka, tuko vizuri saizi, tumeinuka. CCM oye! Ndugu zangu, niwaombe sana, jambo hili kila mtu alizungumze, msilifumbie macho, msiogope kulisema. Na wale wa baba wabaya, mna shida gani nyinyi? Mna shida gani? Wanawake tuko wengi. Hata ukiangalia sensa inasema si wanawake wengi kuliko wanaume. Uongo kweli? Wanawake tuko wengi. Waliobahatika kuolewa, hata sensa inasema walioolewa ni wachache. Ambaye hatujaolewa tuko wengi. Nyinyi wakina baba mnaohangaika humo ambao hamu zenu haziishi, hamu zenu hazimaliziki kwa wake zenu, bado mnahangaika, njooni mtatukuta barabarani, sio ambayo tuko wengi na sisi tuna hamu na wanaume. Achaneni na watoto wetu. Achaneni na watoto wetu. Achaneni kuchezea watoto wetu wa kiume. Achaneni kuwachezea watoto wetu. Wache wasome.
Vitendo vya ukatili kama ubakaji, ulawiti, ndoa na mimba za utotoni bado ni changamoto katika jamii zetu. Lakini jitihada za dhati zinahitajika kuendelea kukabiliana na changamoto hizo. Ambapo kwa mwaka 2022 matukio ya kuwapa mimba wanafunzi yalikuwa 285. Mwaka 2023 matukio ya kuwapa mimba wanafunzi yalikuwa 195. Na kutokea Januari hadi mwezi wa 4 mwaka 2024 yalikuwa matukio 54. Matukio ya ubakaji kwa mwaka 2022 yalikuwa 235 na mwaka 2023 yalikuwa 254. Na kuanzia mwezi Januari hadi mwezi wa 4 mwaka huu 2024 matukio yako 48. Ukatili, kiukweli ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto unachafua taswira ya nchi yetu.
Watoto wa kike watapata haki za elimu, ukatili utapungua, tutakuwa na Tanzania salama. Elimu ikisambaa kwa watu, mimi naamini kwa maono yangu, naamini kwamba dunia itakuwa salama, sio Tanzania tu wala sio Mwanza wala Ilemela, bali dunia nzima ukatili unaendelea. Lakini Tanzania imeona kuwa ukatili huu unaofanyika hauna manufaa yote katika taifa.